Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni update ya moto kweli kweli. Update hii bwana inahusiana na issue ambayo inaendelea kwa sasa hivi katika mahusiano ya Rayvanny, vile vile katika mahusiano ya Harmonize. Ni kwamba tunafahamu kama muda wa wiki kadhaa hivi au mwezi uliopita, kulikuwa kuna hili swala zito sana ambalo lilikuwa linamhusu binti ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja, namzungumzia Paula. Ni kwamba Paula bwana alikuwa amejihusisha katika mahusiano na Rayvanny na video zikavuja baada ya Rayvanny kuzishare katika ukurasa wake wa Instagram. So baada ya hayo kutokea ni kwamba kulikuwa kuna sakata zito kwelikweli, songo mbingo hii ambayo ilikuwa inahusiana na issue nzima baada ya hizo video kusambaa. Ni kwamba Harmonize ambaye alikuwa na mahusiano na Kajala alilishikilia kidete kweli kweli hili swala, na alikuwa anataka hukumu au sheria ichukue mkondo wake kwa upande wa Rayvanny, lakini inavyoonekana ni kama vile mambo yamepoa, kama vile mambo yamekwisha kwa namna moja au nyingine. Lakini kuna issue ambayo sasa hivi imetokea ambapo kulikuwa kuna tetesi ambazo zimesambaa kwamba Kajala na Harmonize wameachana, na tumeona hilo baada ya Kajala kuonyesha viashiria vyote baada ya kumunfollow Harmonize, kufuta picha na kuweka ujumbe ambao ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba ameumizwa katika mapenzi na sasa hivi hataki tena hizo habari kuzisikia, ambapo kila mtu akawa ameshaelewa kwamba mambo yashakuwa chembwele kati yake yeye na Harmonize. So baada ya hayo yote kutokea sasa, ni kwamba kuna vitu vingine vipya sasa hivi vimetokea. Kwa upande wa Harmonize, yeye anaendelea na business zake za mziki kama kawaida, hana habari. Lakini kwa upande wa Kajala ndipo mambo yamekuwa ya moto kweli kweli, yamekuwa ni talk of the town baada ya vitu fulani fulani hivi kuwa vinaendelea, ambapo kwanza kabisa tumeona wakiwa wamekaribishwa Wasafi na Juma Lokole na Romy Jones akiwa ni kama mmoja kati ya watu ambao wamesema kwamba anatakiwa Kajala aende Wasafi kwa lengo la kwamba akiwa amegusia na kusema kwamba yeye ni mwanafamilia. Romy Jones amemuita Kajala mwanafamilia, ambapo kila mtu amekuwa ameshaelewa kwamba sababu ya kumuita Kajala mwanafamilia ni kwamba ya mahusiano yaliyopo kati ya Paula pamoja na Rayvanny wa Wasafi. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sababu ambazo zimesababisha Romy Jones kuimuita Kajala kwamba ni mwanafamilia. So ukiachana na hilo basi ni kwamba imeonyesha kabisa kwamba sasa hivi basi Juma Lokole ameshawaunganisha tena upya, amemuunganisha Wasafi pale Kajala, na hivyo basi moja kwa moja inaonyesha kwamba ni kama vile Kajala amehatoka upande wa Konde Gang, kwa sababu ukiachana tu na kwamba amefuta picha za Harmonize, pia amefuta picha zote ambazo zinahusiana na memba kama vile wasanii wa Konde Gang. So sasa hivi bwana ni kwamba Kajala yuko Wasafi sana sana. Na ukiachana hilo basi kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, penzi limekuwa la moto kweli kweli kati ya Rayvanny na Paula, ambapo tumepita katika page ya Paula, ambapo Paula bwana ni kwamba ameposti maneno ambayo yanaonyesha kabisa yana uhusiano mkubwa sana na kitu ambacho kinaendelea upande wa pili wa Rayvanny, ambapo Rayvanny aliposti picha yake moja hivi ya wimbo mpya kabisa ambao umetoka hivi karibuni ambao amefanya na Jux, wimbo unaitwa Lala, ambapo akawa ameweka pale I love you. Na huku pia tukapita katika page ya Paula, nayo pia tukakutana hivyo hivyo tena ameweka maneno I love you. Na ukizingatia Rayvanny alikuwa yuko single na hayuko katika mahusiano na Faima, kwa sababu hata katika huo wimbo ameimba, amegusia hiyo point na kusema kwamba Faima wa nini, we don't talk, nishafuta namba, nimeblock. Ni maneno ambayo ameyaimba katika wimbo huo wa Lala Rayvanny. So ni kwamba hizi picha za Paula akiwa ameposti picha yake na kuweka I love you, na Rayvanny naye pia ameposti picha yake na kuweka I love you. Kwa hiyo moja kwa moja inaonyesha kwamba hizi ni kama vile ishara kwamba wawili hawa wanajua nini wanachokifanya na wako pamoja. Na pia vile vile kuna posti nyingine ipo katika Insta story pale ya Paula ambayo ameandika kwamba the relationship I'm right now is the one I want forever and ever. Ikiwa inamaanisha kwamba Paula ameweka posti hiyo katika ukurasa wake wa Insta story pale, kwa sababu hatujawahi kumuona akiwa amejihusisha na mahusiano yoyote yale, lakini kitu ambacho ameandika hapa ni kwamba mahusiano ambayo niko nayo sasa hivi ni mahusiano ambayo nayataka daima milele. Ameandika hivyo hivyo, nimetafsiri kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza ndio hivyo ameandika kwamba the relationship I'm in right now Is the one I want forever and ever. So hicho ndio kitu ambacho kimepostiwa, na huku upande wa pili ndio tukawa kama nilivyokuelezea kwamba RayVanny ameandika, ameweka posti na akaandika I love you, na Paula pia akaandika hivyo hivyo the same thing. So hii issue imekuja kupostiwa na Karima Story. Baada ya kupostiwa na Karima Story ni kwamba ameandika Kari ameandika akaandika kwamba kumekucha, Paula karudi kwenye mahusiano yake, kwa hiyo mpaka Paula amemunfollow Harmonize. Wameamua kurudi kwa Rayvanny. Huyo ni Karima Story ameandika hivyo. Na maelezo sasa tukija kufuatilia hapa katika swala zima la maoni ambayo ya watu wameyaweka kupitia kurasa wa Instagram wa Kari kuhusiana na hii issue ya KAJALA kuachana na Harmonize na Rayvanny kuwepo katika mahusiano na Paula binti wa KAJALA. Huku anaitwa Faraji huyu hapa ameandika kwamba waache tu mtaka nyingi kwa saba hupata mwingi msiba, acha tuone. Huyu hapa anaitwa Ayu Shiridara amesema kwamba uzuri bila ukali. Amesema kwamba uzuri bila akili zinazoumia ni sehemu za siri. Ameandika hivyo hapo kwa akili fupi wanaweza ona wanamuumiza Hamo, kumbe wanajiumiza wao wenyewe. Huyu hapa anaitwa Pius Lady amesema kwamba alafu utasikia Hamisa sijui kafanya nini, wamkome kabisa Hamisa. Huyu ameandika hivyo. Esha Fulano amesema kwamba alafu baadaye mje mtuambie ni mtoto sijui nini, wakati mwenyewe kasema yupo kwenye mahusiano, akipigwa matukio tusianze kusumbuana na kelele nyingi. Huyu hapa anaitwa Mwali Bulu amesema kwamba kesi aliyofungua Harmonize kama baba kule Oysterbay hukumu yake lini? Ameuliza hivyo. Harmonize kama baba kule kitendo kinamuumiza sana, huyu ni mwanae, lazima alishughulikie hili swala na ana mtoto mwingine. Was like serikali hii sikivu sana, anategemea atatendewa haki. Ameweka hivyo afu kaweka emoji nyingi sana za kucheka. Huyu hapa anaitwa Hidaya amesema kwamba njaa tu, hakuna jingine, uchafu mtupu. Huyu hapa anaitwa Ivi Mwende 84 amesema kwamba I understand Baba Paula kwa kusema amemwachia mama yake. Wife Material ameandika kwamba Fahyvanny aliambiwa hayo yote mutaacha tu. Huyu hapa anaitwa Ayushidara 24 amesema kwamba uzuri bila akili zinazo, au amerudia neno lile kwamba uzuri bila akili zinazoumia ni sehemu za siri. Huyu hapa anaitwa Mfungwa Kodi amesema kwamba kodi nishafungua. Huyu mwingine anaitwa Happy Lucas amesema kwamba mimi kama ndo mama yake, kabla hajamaliza hiyo sentensi ningeisha mkeketa. Aibu hizi, unakaa na mtoto nyumba moja, anakula na kunywa ndani kwako, alafu anatoa tangazo kama si tamko kwamba mahusiano nilionayo sasa hivi sijui nini. So huyu ameandika hivyo, yani hajapenda hiki kitu ambacho kimehappen. Kulu ameandika kwamba kazi kwake yetu macho. Huyu hapa anaitwa Norat Jabir amesema kwamba mama na mtoto wote madishi yao yameyumba. So ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi, watu wengi sana hawajafurahishwa na hiki kitu na watu wengi sana wanamhurumia kama vile amedhalilika kwa upande mmoja au mwingine Harmonize. So all in all ni kwamba hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Inasemekana kwamba sasa hivi mapenzi yamerudi kati ya Rayvanny na Paula, Harmonize ameachwa na KAJALA, na huku pia Romy Jons na Juma Lokole wamewakaribisha KAJALA kwa ujumla katika familia yao. Na ukizingatia pia upande mwingine tunamuona KAJALA akiwa yuko vacation Dubai kwa muda wa mwezi mzima, kwa sababu yeye mwenyewe ameposti na kusema kwamba Dubai kutakuwa ndo nyumbani kwake kwa mwezi huu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, wewe ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.